Mtazamaji wa Father Media, tumetoka kuzungumza na shabiki mmoja wa Young Africans, na hapa tupo na shabiki mwingine wa pili ambaye atakuja kuzungumzia au kutoa maoni yake kuhusiana na sogea karibu hapa. Sogea karibu. Kuhusiana na usajili wa dirisha dogo. Yes. Mambo vipi?
E bwana, mambo fresh. Vipi sister?
Safi kabisa, mzima?
Mi niko fresh, sijui wewe.
Mimi mzima kabisa. Unaweza kujitambulisha majina yako yote?
Kwa majina yangu mi naitwa Omari Adam aka yangu maarufu naitwa Mluguru Mrefu. Mi ndo mwanasalamu bora Tanzania 2019 2020, natokea Morogoro.
Mluguru Mrefu.
Yeah.
Okay, naona umekuja kwenye magazeti hapa, unapitia pitia mambo ambayo yametrending. Na vipi kuhusiana na hiki kichwa cha habari hapa? Hiki Yanga yafanya balaa kubwa kwa Dube. Inasemekana kwamba Aziz Ki anataka kuondoka. Tetesi tunazozisikia anahitaji kuondoka, na watu wanasema tetesi zinazotoka ni kwamba Aziz Ki akiondoka Prince Dube anaweza kukava nafasi yake. Wewe kwako imekaje hiyo kama mwananchi?
Yaani kwanza Aziz Ki na Dube ni watu wawili tofauti. Aziz Ki sio striker. Aziz Ki ni kiungo.
Kiungo.
Umeona, Dube ni striker. Kwa hiyo Aziz Ki ana nafasi yake kubwa sana katika timu ya Yanga, na hata Dube akija ana nafasi yake kubwa sana. Ni watu wawili ambao wana tofauti, yani kila mtu ana nafasi yake ni tofauti. Na kuhusu kuondoka Aziz Ki, kiukweli mimi kama mwananchi nashauri sana uongozi wa Yanga kwamba bado yule jamaa tunamhitaji katika mechi za kimataifa. Yule mwamba katika mechi za kimataifa yule anatoa maamuzi. Yaani binafsi kumkosa mtu kama yule kwenye international game kwangu mimi inakuwa shida, na ndio maana juzi nilivyomsikia rais katika mkutano pale amezungumza kwamba wachezaji muhimu wote, hakuna hata mchezaji ambaye atakayeondoka, muhimu sana. Kwa hiyo sisi tunamsikiliza rais. Kama rais namshauri akae chini na meneja wa Aziz Ki pamoja na Aziz Ki mwenyewe wayamalize, basi abakie, na kama mchezaji mwenyewe ataka kuondoka, mpira ni biashara dadangu, kwamba leo uko hapa kesho uko pale. Kama ataamua kuondoka, basi namuomba rais awe makini sana kuleta mtu ambaye mwenye roho mbaya zaidi ya Aziz Ki pale, ili tukaenda kule international game tukafanye mabalaa, kwa sababu Mamelodi wenyewe wanatujua sisi ni nani dadangu.
Na vipi kuhusiana na Prince Dube kuja kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili Young Africans, sio kwako imekaje?
Ni kweli kabisa, ukiangalia sisi kama Yanga pale bado tuna pengo la striker tangu alivyoondoka Fiston Kalala Mayele yule, mimi namuita mtoa hukumu yule.
Mayele.
Kwa hiyo hajatokea tena mtoa hukumu mwingine kama Fiston Kalala Mayele. Kama hizi tetesi za tiki za Prince Dube, nina imani atakuwa ndio mtoa hukumu ambaye atakayetusaidia pale Yanga. Wewe angalia Yanga wenye magoli mengi zaidi ni viungo kama Ziki, Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, au sio wafungaji au ni viungo. Kwa hiyo pale bado tuna uhaba sana wa striker. Kwa hiyo kama jamaa huyu mwamba Dube atatua pale nini? Dadangu na ule utatu nini? Wananchi tutatisha kinoma.
Na vipi kama Aziz Ki akiondoka, nafikiri ni kiungo gani haswa ataweza kukava nafasi ya Aziz Ki?
Kwa hapa Kitanzania sijamuona kiungo ambaye anaweza kwa hapa Bongo.
Hujamuona?
Yaani niseme ukweli kabisa, kwa hapa Bongo sijamuona kiungo wa kukaba kumzidi Aziz Ki. Ila kwa sababu engineer anaelewa hiyo, basi atasafiri yani. Ataenda nchi za magharibi au nchi zingine na kutafuta mtu mzuri zaidi ya Aziz Ki dadangu aisee. Sababu kazungumzia Aziz Ki, yule ni mtu mmoja ambaye ana ofa nyingi sana pale Yanga pale. Kwa hiyo kumbakisha mchezaji mwenye ofa nyingi kama yule inahitaji utulivu na inahitaji akili ya ziada dadangu yani.
Kwa kweli, asante sana, nakushukuru.
Hamna shida dadangu, nikutakie kazi njema.
Asante sana. Mtazamaji wa Father Media, huyo alikuwa ni shabiki wa Young Africans, na hapa tulipo tunaweza tukawapata mashabiki wa Simba kuweza kujua nini haswa maoni yao. Habari yako baba?
Mimi sio msemaji.
Kwa nini?
Mimi sio msemaji.
Eh?
Mimi sio msemaji wa mpira.
Eti? Haya bwana.